Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, bwana wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, mshufaia wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila mazuri, atuepushie kila mabaya. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Atufungulie milango ya kheri, atufungie milango ya shari. Kila ibada ya kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila ibada ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut, tufe hatuna deni ya mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za Mola wetu, tuna radhi za mtume wetu. Kadhalika ndugu zetu hawa watisona, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao, awatengezee mambo yao, awafurahishe duniani na akhira, watakabalia amali zao na awafutie dhambi zao, na kila wale ambao kwamba imekuwa ni sababu ya kufanya mema kama haya, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awaepushie kila la shari. Na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu nao atakabalie, wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata, atupe kila mazuri, atuepushie kila mabaya. Amin, amin, amin. Mada yetu tunaoendelea nayo ni adabu taamuli baina rajuli wal mar'a. Vipi utaweza kujiweka mbele za wenzako, au kwa lugha panufu, funga, jaribu uifunge kila milango ambayo kwamba itaweza kukusababishia kusemwa vibaya. Tulizungumza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo hadithi yenyewe ilikuwa ni kisa cha mama yetu Ummul Muminina Safia binti Huyai, na namna gani Safia binti Huyai alipokuwa atoka kwenda kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye itikafu zake, Mtume akamtoka na yeye usiku kumsindikiza, akapambana na maswahaba wawili, maansari wawili, watu wa Madina, akawasimamisha kuelezea, huyu nilofuatana naye musiwe na wasiwasi wala musiwe na masala ya kujiuliza ni nani wala ni nani wala ni nani. Huyu ni Safia binti Huyai, ni mke wangu. Kwa nini alifanya hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ili kutosababisha kusengenywa. Na tukaelezea kwamba ubaya wa kumsema mtu katika kuelezea fadhila za Safia binti Huyai, cheo chake na utukufu wake na daraja yake, na kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka alielezea kwamba kumwambia, ikiwa kuna wanawake wowote watakutaja wewe kwa uduni uliokuwa nao, basi wewe waelezee cheo uliokuwa nacho, kwamba mimi ndiye yule ambaye kwamba babake ni mtume, ami yake ni mtume na mume wake ni mtume. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kuwaambia wake zake wawili, nendeni kaskutue, musafishe makanwa yenu, midomo yenu kwa maneno mlioyazungumza kumhusu Safia. Alhamdulillah, yahdikumullah aslih balakum. Kadhalika aliwahi kumwambia Nana Aisha safari moja, naye Sayyidatuna Aisha alizungumza mazungumzo ambayo kwamba kwa mtazamo wa mzungumzaji huona ni kitu gani kawaida tu, mrefu kumwambia ni mrefu ni kawaida, na mfupi kumwambia ni mfupi Ni kawaida, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kumtanabahisha kwamba wewe hukusema ni mfupi kwamba ni maumbile, umesema ni mfupi kuwa ni ila. Innaha kasira, yeye ni mfupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aisha, laqad takallamti bikalima, umezungumza maneno, law muzijat bimiyahi albahri la afsadathu, lao hicho kilma, yani umezungumza neno, lao hilo neno moja lingetangamanishwa na maji ya bahari lingeharibu ile bahari, ikawa sio tena ile tuijuao. Ile bahari tuijuao leo, lao ingetamanishwa na kilima hicho uliokisema wewe, lingeiharibia ile sistimu yake. Manake ni neno fupi, lakini ni baya sana. Na mara ngapi watu wahusema mwangalie na refu, hata sizidishe refu kweli, refu, lakini kwa makusudio yake ni kumtia ila mwenzake. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomtanabahisha mke wake kipenzi chake Nana Aisha radhiallahu anha wa ardhaha. Na sisi wanawake na nyinyi wanawake, mara nyingi hutokea mkawa mtu ameenda harusini, liangalia hata halikupendeza, liangalia shepu yake, liangalia lilivyokuwa nene, au mwangalia alivyokuwa mwembamba, mwangalia alivyokuwa mfupi, mwangalia alivyokuwa mrefu sana. Haya yote ni maneno mapesi kuyazungumza, lakini ni mazito katika kukujazia ukurasa wako wa madhambi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaelezea maswahaba, innaha idhan hadhihi zawjatu nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi kama hii ni twapata pia istimbati, kutoa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akataza ani tajassusi wa tahassus, kufuatilia fuatilia na kuchunguza chunguza. Katika hadithi iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, iyyakum wasu'udh dhann, jitahadharisheni na dhana mbaya. Mahma kallafat al-amru, kwa namna yoyote itakavyokuwa, jitahidi usibuni dhana mbaya kabisa. Kwa namna yoyote usijaribu kubuni au kuweka dhana mbaya kabisa kabisa kabisa. Jitahidi itakavyokuwezekana dhana mbaya iwe mbali na wewe. Unapoona jambo lolote laweza kufungulia dhana mbaya, usifungue, sema mimi tu nimeona makosa, lakini sio hivyo. Kwa nini tujipepushe na dhana mbaya? Kwa sababu watuambia fa innahu akdhabul hadith, hakuna mazungumzo ya urongo kama dhana mbaya. Ukitaka kujua mazungumzo ya urongo sana ni dhana mbaya. Dhana mbaya ndo mazungumzo ya urongo. Kisha akatwambia wala tajassasu wala tahassasu, msifuatilieni habari habari. Atajassus ni kufuata habari mbaya, tahassus ni kufuata habari nzuri. Lakini mara nyingi huja sisi husema fulani ni jasusi. Pengine jasusi ni mtu wa kutafuta habari ambayo kwamba haijulikani, hata kama ni mzuri, yeye atafute ile habari ili aitoe. Lakini haswa katika lugha ya Kiarabu jasusi ni mtu wa kutafuta habari ambayo kwamba hairidhishi. Sasa Mtume swalla sallam atukataza. Pengine utakuuliza tahassasu, kwa nini Mtume atukataza? Na kwenye Qur'ani wale waliambiwa fatahassasu min Yusuf, wakafuatilie zile habari za Yusuf. Hapa Mtume swalla sallam hakatazi mtu kufuata habari mbaya, lakini ikiwa wafuata habari na wewe una makini kwamba hutotafuta ila mzuri, tafuta. Lakini kwa kuogopea usije kwa wewe unatafuta habari nzuri kisha uende ukapate mpaka habari sio kwa mbaya, na usijikomeshe kwa kufuata na mimi sitaki hayo, sitaki kuyajua hayo. Kwa mfano, waweza kumuulizia mtu, bwana, hebu nielezee kuhusu fulani, ni vipi maisha yake, ni vipi muamala wake, wewe muonaje yule mtu ni mkweli au apenda mambo gani mazuri ya kheri. Ikawa yule mtu bwana akwambia, wallahi hajambo, Lakini kuna watu wasema wamsema sema kidogo, ingawa mimi sijaamini. Wamsema nini? Umeona sasa, ishakupelekea wewe sasa umetoka kwenye tahasus umeingia kwenye tajassus. Lakini la, wewe nielezea yale mambo yake mazuri, salbiyat, ijabiyati ya wate, yale mambo yake ambayo kwamba ni mazuri, wewe nielezee, lakini mabaya usiwe na haja kunielezea, hata kama wewe waliona si baya hivyo, lakini maadamu kuna uwezekano kuwa ni baya usinielezee. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia, tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubi nnas, furaha ni kwa yule ambaye kwamba itamsababishia yeye ashughulike na aibu yake yeye mwenyewe, awe hana wakati wa kushughulika na aibu ya wenzake. Huyu ndo wa kupewa congratulation. Na kusema ukweli, huwaje mtu akapenda kushughulikia habari za watu? Hii mara nyingi ni kujihesabu yeye, khalas, yeye ni mwema, yeye mzuri, yeye hana madhambi, yeye hana makosa, yeye hana mabaya, yeye hana uharibifu, yeye hana machafu, yeye yani yeye hana nuksani, amekamilika. Lakini lau mtu akaketi na nafsi yake, mi leo nimefanya nini lililokuwa zuri? Je, limetakabaliwa? Je, ni kweli zuri kwa Mwenyezi Mungu? Akajihisabu yale mazuri aliyoyafanya na ukweli katika ufanyaji wake, hatokuwa hana time ya kuweza kuwafikiria wenzake. Kisha akaja upande wa pili, leo nina taksiri ngapi baina yangu mimi na Mola wangu? Kwanza akaulizia hilo, taksiri ngapi amezifanya baina yeye na Mola wake. Pili, taksiri ngapi baina yangu mimi na familia yangu? Nimewahi kuwajulia familia yangu? Nimewahi kuwaombea Mungu familia yangu waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tatu, waliokuwa hai. Nne, waliomzunguka majirani. Tano, aende mbele zaidi, ninaofanya nao kazi, walioko kazini, walioko msikitini, walioko wagonjwa, kuna wagonjwa nimewajulia hali. Yani akajiuliza yeye yanayohusiana na nafsi yake, atajiondoshea mlango wa kujihisabu, ya kuwahisabu wenzake. Badala ya wewe kusema kwa nini fulani alifanya vile, ukasema kwa nini mimi nilifanya vile. Kwa nini fulani leo hakuja mapema, kwa nini mimi sikwenda mapema? Kwa hiyo ikawa ile kwa nini fulani ni kwa nini mimi. Badala ya kufanya kidole hivi, akafanya kidole hivi, akajielekezea mwenyewe cha gumba. Kabla kupeleka cha mbele, angalia mimi, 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 mimi. Kwa nini mimi kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ili upate ujihisabu nafsi yako, ujitakase nafsi yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuwata kisokuhusu. Kidogo turudi nyuma katika kuielezea hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowasimamisha wale maanswari wawili, masahaba wawili wa Madina, alikusudia nini mpaka kuwaambia kwamba huyu ni mke wangu? Je, kuna kitu chochote ambacho kwamba mtume anatuhumika? Wajua sangine mtu sangine anaweza kumwambia bwana mathalan rafiki yangu, mama zuri mzima, ni mke wangu bwana yule yuko garini. Kwa nini mpaka umueleze vile? Kwani wewe watuhumika? Jawabu tutaipata katika hii hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kuhusu masala ya alkhalwa bimraatin ajnabia, kuwa privacy na mwanamke ambaye si maharimu yako, kuwa na privacy na mwanamume ambaye si maharimu yako. Mashallah, wewe ndiye shekhe wa katika ulimwengu, mufti top one, Wewe bari naqi, uko mbali na tuhuma, msafi, hakuna anayekufikiria hili wala hili. Lakini usafi wako utathibiti ikiwa utaweza kutazama sunna ya mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna gani twataka tuamiliane ma'al kaun, ulimwengu unavyokwenda kivipi. Ikiwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatuhumiki, hakuna swahaba hata mmoja, hata waliokuwa hawakumwamini walikuwa hawamtuhumu kwa mabaya, na ushahidi utele wakati walipokuwa wakiulizwa Makureshi walikizungumza kwamba ni mtu dhu nasabin dhu ifa, yani afif. Afif ni mtu ambaye kwamba hatuhumiki na zina, hatuhumiki na mambo ya wanawake, hana tuhuma kabisa, ni innocent na mambo ya kutuhumika kuhusu upande wa girlfriend au mwanamke, ni innocent, hatuhumiki, hadhaniwi upande wa mambo ya maboyfriend. Lakini yula kuwa yeye hatuhumiki na yeye hasababishi tuhuma, yeye hatuhumiki. Lakini kwa nini asituhumike? Kwingi utampata ni mtu hasababishi tuhuma, yani hafungui mlango mpaka mtu akakuuliza, ustadhi, vipi leo naona uko na sijui ni mamake yule au ni mama watoto au ni sister au ni ngoma mpya. Hafungui milango ya kumpa mtu tasaulati, many questions, suala nyingi awe atajiuliza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza kuwa previously na mwanamume, mwanamke kuwa na mwanamume ambaye si ajnabi, si maharimu yake, na mwanamume kuwa na mwanamke ambaye ni ajnabia, si maharimu yake. Mfano, umeenda kwenye nyumba, tuseme we mwanamume umeenda kumtembelea ndugu yako wa kiume, ndugu yako baba na mama, ndugu yako baba mmoja, ndugu yako mama mmoja. Ukifika ukigonga, salamu alaikum, salam, vipi, yuko huyo? Ah, hako. Pita karibu basi shemeji, ngalau unwe chai, ngalau juice. Na wewe ukaingia nyumba kama ile. Ulipoingia ikabidi uketi na shemeji yako. Tuseme wewe uko yani athar, ni tahara, msafi kushinda barafu, lakini huwezi kuokoka na tuhma ya wewe kuketi privacy na mwanamke ambaye si maharimu yako. Au wewe mwanamke, ndugu yake mke wangu, pata mmezaliwa baba mmoja mama mmoja, au anti yake mke wangu, ima shangazi yake mke wangu, au khalati yake mke wangu, si maharimu yangu mimi. Umekuja kumtembelea binti yako, sawa. Umekuja hako nilioko mimi, ima mimi nikwambie pita, sawa, pita. Kupita hakuja kuwa tatizo. Pita yatakiwa pita, kisha nikwambie shemeji, pita, mamkwe, yani si mamake mke wangu, ni khalati yake au ni shangazi yake, nikwambie basi we msubiri, mi natoka mara moja nina shughuli, ili mi sikae. Lakini pita, yeye ingia ndani na mbaki mimi na yeye twamsubiri mke wangu arudi. Hiyo ndo mahala pa kusababisha tuhma. Na tukua viswa alaf muallafa, viswa alf, ushemeji uloharibu ndoa. Sababu yake, msingi wake ni alkhalwa, privacy. Sasa ikiwa ni mimi mwanamume natakiwa nikiwa nimemwambia miskini atoka mbali, ndo ameingia kutoka safari, ajua binti yake, yani ajua mtoto wa sistake au ajua sistake atakuwa huko nyumbani, amekuja hako ametoka mara moja, ni mimi nimwambie pita, kisha mimi nitoke. Sasa suala ni mimi nimetoka safari, nimekwenda kwa bradhangu, hako alioko ni mke wake, mwambie niekea hu mzigo basi mimi naja, kuna mahala nataka niende mara moja mpaka arudi. Na waktuna alhadhir, alhamdulillah. Zamani ilikuwa pangine waweza kwenda as a surprise, Hukutaka ile surprise, lakini kwa sababu hakuna mawasiliano, ukifika ukakuta hako. Sasa hivi alhamdulillah kuna mawasiliano, sio basi hakuna neno, mimi nitakwenda nitajipumzisha, wewe ukirudi kazini tutaonana. Na wewe wajua asubuhi wako kazini, aliyobaki nyumbani ni mke peke yake. Haifai, ni makosa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha kwamba mimi situhumiki, hawa hawanidhanii mabaya, lakini shetani hatowata kuwa nafasi ya hawa waondoke, asiwashawishi. Sijui nani yule alofuatana naye Mtume, maana wake zake saizi wako nyumbani. Kwa hiyo na wewe usiwate, usitoe, usipeane nafasi majirani waseme mume wake ametoka kwenda kazini, mwanamume gani yule alioingia nyumbani? Mbona ameingia? Mbona kumefungwa mlango? Mbona hatoki? Mbona mpaka sasa? Mbona hajatoka kabisa? Utasababishia suu dhanni. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale, ala raslikuma, subirini, msiwe na haraka, huyu ni mke wangu, sababu inna shaitana yajri min bani adama majra dam. Kwa hiyo haifai kisharia kukaa privacy mwanamke na mwanamume ambaye si maharimu yake, mwanamume na mwanamke ambaye si maharimu yake, haifai, haifai. Na Mtume swalla sallam atuambia la yakhluwanna rajulun bimra'atin, asikae faragha mwanamume na mwanamke, walau kana yuallimuha alquran, hata kama mafundisha na Qurani, mahala nyinyi wawili tu. Na hivi sasa kuna privacy si ya nyumba, mutaingia kwa Zoom nyinyi wawili, hakuna watatu wenu, ni privacy, ni privacy, ni mahala ambako kwamba basi subiri mimi nikiwa chumbani, subiri mimi nikiwa chumbani, tutapigiana, ni privacy. Kwa hiyo ni lazima tutunge namna gani muamala baina ya mwanamume na mwanamke, yani mwanamume asiwafungulie wanaume wengine kumtuhumu kuhusu mwanamke, na mwanamke usifungulie wanawake kutuhumiwa na wanaume. Moja katika sababu zenye kusababisha tuhuma ni kukaa privacy. Na leo tumejiwekea uaminifu kupita namna ya maelezo ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia sisi, iyyakum wadukhula ala nisa, na watahadharisheni nyinyi kuingia sehemu za wanawake. Kwa maana kwenye nyumba kuna sehemu ni public, yani mtu yoyote akija akikukuta atakujua wewe uko kwenye mahala public. Lakini kuna na sehemu ni privacy, mahala kama hapa hakuna wezao kuingia ila ni mtu ambaye kwamba astahiki kuingia. Kwa mfano, chumbani kwa mke wangu haifai ndugu yangu mimi kuingia, haifai sistake mke wangu kuingia, haifai khalati yake mke wangu kuingia, haifai shangazi yake mke wangu kuingia. Mimi si shangazi yake mke wako, mimi si kama mamako. Hakuna katika sharia mimi nkama, ima ni mamangu wa kunizaa, ima ni mamangu wa kuninyonyesha, ima ni mamangu wa kuniozesha. Asokuwa hawa watatu hakuna kama mama kisharia. Huwezi kuwa wewe kama mamangu ila uwe umenizaa au umeninyonyesha au umeniozesha binti yako, khalas wewe kweli sasa kama mamangu. Lakini ati kama mamako mimi nakuzaa, mzae mamangu lakini si mamangu. Kwa umri mzae mamangu lakini si mamangu, hufai kuingia. Kama Mtume swalla sallam ametukataza sisi, mimi siingie chumba ambacho kwa sehemu ambayo kwamba ni haswa ya wanawake, sifai kuingia, na mwanamke hafai kuingia sehemu ambayo kwamba ni ya mume na mke, madamu yeye si maharimu yangu. Leo twawatia madada tena na makosa yafanyikao, pangine mke mwenyewe akamwambia mzee, uko choni, nenda hebu basi kasafishe safishe pale, weka kitanda, weka sawasawa, na choo kiko ndani ya chumba, self contained.
Dada ingie asafishe na mume uko choni. Mume pengine hayui kama dada uko choni, ayue chumbani kwake, atoke sampuli sampuli. Subhanallah, ni makosa. Iyakum wadukhul. Kadhalika iyakum wadukhul ala nisa. Mimi kama mume nyumbani ni kwangu, lakini kuna chumba ni cha dada, sifai kuingia kabisa, sifai, haramu mimi nyumba yangu, lakini ule ni nisa, ule si maharimu yangu, dada si maharimu yangu, sifai kumuingilia chumbani kwake. Kadhalika akiwa yuko sitting room, mimi na yeye hatufai kukaa pamoja. Hata mimi nikiwa mimi na mke wangu, yeye hayamhusu kuja kukaa na sisi, lazima. Na ndio kaona baadhi ya watu wana sitting room mbili, ya wanawake na ya wanaume. Mwenyezi Mungu awazidishie waliotoa fikra kama hii. Iyakum wadukhula ala nisa, kama hadithi iliyopokewa na Uqba ibn Amir. Na maksudi ya hadithi kama hii ni yani, iyakum wal khalwatu bihinna, tahadharini kukaa privacy na wanawake. Na nakariri kuelezea tena, hata ukaokoka na ile fitna ya kukaa privacy na mwanamke, hutookoka na fitna ya kutodhaniwa mabaya. Na kama hadithi tulotangulia, Mtume swalla sallam asema rahimallahu abdan, Mwenyezi Mungu amrahamu mja, sawa wa kiume sawa ni wa kike. Jabbal maghibata an nafsihi, ameondosha amekata kutuhumiwa kuiondoshea nafsi yake. Mwanamume yoyote atakaye kujitahidi akaondosha tuhma asidhaniwe mabaya, Mtume amemwombea dua kwamba e Mola mrahamu mtu kama huyo. Mwanamke yoyote akajitahidi akaondoshea tuhma kwa watu, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanamke kama huyo. Mfano, umeenda kazini, kuna lifti kweli, umechelewa, lakini ndani ya lifti ameingia mwanamume tu na wewe uingie, wataka atakaye kukuona akufikirie vipi? Lifti wewe na yeye tu, wewe na yeye tu, taxi wewe na yeye tu, tuktuku wewe na yeye tu. Tena mwapita ndia ambayo kwamba afadhali tuktuku tuseme pangine ni sehemu katikati ya mui, hakuna privacy. Lakini nyinyi, wewe umetukua tukutuku kama hapa Mombasa, wapi wazunguka nayo Letter House, ulikuwa wataka ifasiriwe vipi? Wamfanyia ruqya? Kwa hiyo hata kama muliingia kwenye ile lifti wewe na yeye tu, ukaokoka, hamkusalimiana, hamkuzungumza chochote, lakini hutosalimika na suudhani kwa atakaye kukuona lifti ikifunguka wewe na yeye tu. Mtume swalla sallam alisema hadhihi zaujati, msinidhanie mabaya, huyu ni mke wangu. Na wewe utasemaje? Wadhih, tupende kuweka kitu transparent, kiwe wazi. Niwaelezee kitu kimoja, ukweli ambao kwamba tunatakiwa nulfitu an-nadhara ilayhi, tutazame kwa upana sana, kwamba unapokaa privacy na sistake mke wako, unapokaa privacy na mume wako na mume wake na brother mume wako, ima sister ya mke wako, khalati ya mke wako, shangazi ya mke wako, awe mwanamke, brother mume wako, mjomba mume wako, ami ya mume wako. Hii imezoeleka mbele za watu sana, kwamba huyu si ndugu yake mume wangu, ndugu yake Izudin huyu, mjomba yake Izudin huyu, ami yake Izudin huyu, mko privacy wewe na yeye. Au huyu yuamwita mke wangu anti, khalati, yuamwita mke wangu shangazi, yuamwita mke wangu sijui nani nani nani. Imezoeleka sana, Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza kwa makini, aliulizwa na masahaba kwamba sisi tumezoea Rasulullah, mimi ndugu yangu wa kiume sina dhana naye, sina shaka naye, simdhani mabaya yoyote. Kuna ubaya gani akija nyumbani mimi nikatoka nikamwata yeye na mke wangu? Ya Rasulullah, afaraita alhamu, tupe habari, je, ikiwa ni shemeji? Alhamdulillah. Hadithi yenyewe yahdikumullah subhanahu. Iyakum wadkhula ala nisa faqala rajulun min al-ansari ya Rasulullah afaraita alhamu, yani ni kijana cha shemeji, ima ni ndugu yake mke wangu au khalata yake mke wangu au shangazi yake mke wangu au mtoto wa sistake mke wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala alhamul maut, hoyo shemeji ndo kifo haswa, ndiye dangerous zone. Hoyo shemeji ambao kwamba wewe wahisabu kwamba si ni shemeji tu, na Waswahili kadiman qalu shemeji shemeji zinyata. Na yoyote wallah anayehalifu mipangilio iliyowekwa na Bwana Mtume swalla sallam lazima imfikie yeye tuhuma mbaya. Na utakuta ndugu zangu, tukiangalia matatizo mengi ya ndoa leo yamekuja kupitia mashemeji. Mimi nina viswa tele sana, lakini kisa ambacho kwamba hakinitoki machoni ni kuwa mtu na amemchukua mtoto wa ndugu yake, amekuja kusoma. Kwa mfano, mimi kwetu ni Lamu, niko Mombasa. Bradhangu ana mtoto wake ataka kusoma high school, yeye yuishi Lamu. Mimi nikamchukua yule mtoto wa bradhangu nikamleta, nikamkubali aje hapo Mombasa, atasoma, atakaa kwangu, mimi ni ami yake tu, jambo zuri kuunga zao. Lakini nikampa freedom pale nyumbani, kama ni yeye ana uhusiano umaharimu na mke wangu. Ni mfano nautoa, umetokea, lakini nataka niupige ili ueleweke. Mimi naenda safari na najua nyumbani hakuna neno, yuko mtoto wa brother. Kwa bahati kukatokea sutafahumi na mke wangu hivi, Mungu asitujalie, ikaanza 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 mpaka ikawa ni infisal, kuwatana. Mke wangu akenda akaolewa na yule mtoto wa brother yangu. Kumbe mabadiliko yote yalikuja baada ya kuwa huyu mtoto wana mawasiliano fulani na mke wangu, ima kumsifu, pengine atakuwa kumwita anti, mashallah, ami yangu ampata mke mzuri. Kivipi mzuri? Kivipi? Kizuri kitabia, mashallah, una imani kidogo kidogo. Na pengine ukute wewe mume ulikuwa una weakness, hujawahi kumwambia mke wako hata siku moja, you are so beautiful, anti jamila, wewe ni mzuri sana, wewe una tabia nzuri, wewe una umbo zuri. Ikaja kumsifu sifu, ameanza kumsifu tabia tabia, mwisho akamwambia hata uzuri sidhani ami katika mami zangu, mi mzuri, you are so cute. Na hili ni neno hummaliza mwanamke, na hili ni neno humlainisha mwanamke, na hili neno humfurisha mwanamke, haswa ikiwa halipati. Ikiwa alipata kwa mpendaye, hata ambiwa na wengine hajali, lakini ikiwa halipati huwa na shaka, pengine mimi mke wangu mume wangu si mzuri, mbona hanisifu? Sasa apatapo wa kumsifu ni moja katika njia ambazo kwamba Humfanya mwanamke ikiwa hakujengeka kiimani aanze kuvutikiwa na ule anayemsifu. Kisa waqii kimetokea, family zimekatana, brother na brother, ndugu wakateta, mwanao hasidi, mwanao mvundifu, mwanao mharibifu, lakini anta al-a'da al-awwal, mkosefu wa kwanza ilikuwa ni mimi. Kwa sababu gani? Sikutunga hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakhluwanna ahadukum bimra'atin walau kanat tuallimuhu walau kana yuallimuha alquran, asikae privacy mmoja wenu na mwanamke hata kama anamfundisha Qurani. Nilipomuata yule mtoto kwenye nyumba yangu kwa kiegezo kwamba ni mtoto wa ndugu yangu, nilikosea mimi mwanzo. Kadhalika hivyo hivyo utakuta weka kinyume, mtoto wa bradhake mke wangu wa kike ameletwa hapa kusoma. Mara ngapi ukasikia kwamba mara mume ameanza kumtongoza, wanitongozea huyu si kama mtoto wako, si kama mtoto wake. Jamanini, kwanza tusijenge nadharia katika mapenzi age ni kiegezo. Katika mapenzi age si kiegezo. Mwanamke miaka haswa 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 haswa, wanawake imethibiti, wanawake imethibiti katika mapenzi hakuna kitu kinaitwa aikun kwake yeye, hakuna kitu kizuizi, si rangi, si kabila, si mila, si dasturi, si miaka. Na ushahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha namna gani katika kisa cha Nabii Allah Yusuf na Zulekha. Zulekha alikuwa na kila aina za kujigamba nazo, muungwana, yuko kwenye palace, mume wake ni mtu mzima, yamzaa Yusufu kwa mapana na marefu, pesa anazo, hakuna musawighati ambazo kwamba za kusema Zulekha amtake Yusuf. Yusuf mtoto mdogo, Yusufu ni mtumwa, Yusufu ni mgeni, Yusuf si kabila lake, Yusuf hatambulikani nasaba yenyewe. Lakini Yusuf ni kijana sana kwake yeye, age is not matter, miaka si tatizo, kabila si tatizo, rangi si tatizo, kazi si tatizo kwa mwanamke haswa. Na ndio Mwenyezi Mungu akawaambia inna kaidakunna adhim, yani nyinyi vitimbi vyenu katika mapenzi, special katika mapenzi. Mwanamume mara nyingi huangalia, nampenda kijana kizuri, lakini watu wataninena salala, babu ule mtu mzima na watoto wadogo wapi na wapi. Nikimwangalia pengine maid, sema mimi tena hapa na wafanyikazi nitaumbuka. Yani wanaume kitwabia, na lile sizungumzii kwamba wanawake hawana maana, la, wanawake washindwa kuvumilia kwenye mapenzi. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kuwa ya kuweza vitu kadhaa vikaweza kuwa ni pingamizi kwetu sisi, vikatuzuilia katika kudhihirisha penzi: miaka, ukabila, nasaba, ukubwa na udogo, uungwana na utumwa, huweza ikakuzuilia. Lakini mwanamke no way, akipenda hakosi ndia, hakosi namna ya kuweza kudhihirisha, hakosi njama, ni hodari. Maana inna kaidakunna, yani nyinyi vitimbi vyenu katika mapenzi ni hatari, adhim, vikubwa sana. Sasa utakuta mara ngapi pia yatokea, kisha ukalaumu mume wangu, sikukudhania utakuwa hivyo. Kwa nini ukamkubalia kumwatia faragha binti ya bradhako au ya sistako au sistako mwenyewe? Ni wangapi wameshtakia kwamba alimuoa huyu, mara ameatwa akaenda kamuoa sistake haswa.
Kosa lilitokea wapi? Araaita alhamu ya Rasulullah, je, ikiwa ni shemeji? Mtume swalla sallam akatwambia alhamul maut. Na haswa Ibilisi. Ibilisi waweza kuwa wewe umemuoa mke ana ndugu yake pata the same category, uzuri, nyele alonazo yeye ndio nyele alonazo mke wako, umbo alonalo yeye ndio umbo alonalo mke wako, sauti alonayo yeye ndio sauti alokuwa nayo mke. Lakini Ibilisi tu akakutia, lakini yeye bwana katiti akismile mdomo wake kidogo wenda kando kidogo, au kitobo chake chaingia, dimpuli yake yaingia ndani zaidi, ili mradi tu akuharibie hapo uliopo uende kwingine. Yametokea. Na sunna ya Mwenyezi Mungu katika ardhi, yoyote anayekwenda kinyume na mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atarajie natija mbaya, kwa sababu tumekatazwa tusiende kinyume na maelezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Siku zote falyahdhari alladhina, na watahadhari wale ambao kwamba yukhalifuna an amrihi, wenda kinyume na maelezo, wenda kinyume na maamrisho, wenda kinyume na sunna. An tusibahum fitnatun, ima iwapate fitna. Uchache ni kufitinika. Hakufanya dhambi lakini alifitinika, hakufanya makosa lakini alifitinika. Ni hayo uchache wa jambo utuhumike. Fulani bwana, mimi naonelea kuna walakin, mbona apenda sana kwenda kwa fulani, mbona apenda sana kuwa na fulani saa zote. Antusibahum fitnat au yusibahum adhabun alim, na asipotahadhari itampata adhabu iliyokuwa mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukhalifu maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad SAW sallam, maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi walopatwa na matatizo haya utakuta wajiulize, sababu ya msingi ni kuwa walidharau, waliona hii si kwetu sisi, musikae privacy, si kwetu sisi, musiwe wepesi wepesi, si kwetu sisi. Maadamu si maharimu yako usikae na yeye privacy. Maadamu si maharimu yako usimuate ndani ya nyumba, usitoke ukamwata mwanamke na kazani yako na bradhako, baba mmoja mama mmoja, na ami yako ndugu yake babako baba mmoja, pata ndugu yake mamako mjombako, pata na mamako. Usimuate na mke wako, usimwamini na mke wako. Kadhalika na wewe mwanamke usimwamini mume wako na sistako, usimwamini mume wako na khalati yako, usimwamini mume wako na shangazi yako. Ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijakwambia muweke dhana mbaya, lakini usiamini kwamba hakutoweza kutokea fitna. Ni mahalul fitna. Narudia tena nasi ya hadithi, iyakum, Mtume sallallahu alaihi wasallam atutahadharisha, iyakum, tahadharini, wal khalwatu bin nisa, kukaa privacy na wanawake au kukaa privacy na wanaume. Kwa nini? Asema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa Mola ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake. Ma khala rajulun bimra'atin, ma khala rajulan bimra'atin, hakukaa faragha mwanamume yoyote na mwanamke yoyote, wala mwanamke yoyote na mwanaume yoyote ambaye si ajnabii, ambaye si maharimu yake. Yani hawaketi mwanamke na mwanamume privacy, na hakuna umaharimu. Illa wadakhala shaitanu bainahuma, ila shaitani ataingia kati yao. Mwanamume haingii, hakai faragha na mwanamke, mwanamke hakai faragha na mwanamume, ila shetani huingia kati yake. Bal imekuja katika baadhi ya riwaya, Hata walau kanat almar'atu almaryam albatul, hata kama alikuwa mamake Nabii Allah Isa, hufai kuketi naye faragha. Maanake ndio mwanamke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweleza ndani ya Qur'ani kwamba ni mwanamke msafi, hakuna kama yeye. Inna Allaha astafaki wa tahharaki, Mwenyezi Mungu amekuchagua na akakutahirisha. Wastafaki ala nisa'il alamin, na ukachaguliwa kwa wanawake wote ulimwenguni kwamba wewe ndio umetajwa mwanamke tahara, hufai kukaa na yeye. Ndugu zangu, vitu viwili hatufai kujiamini navyo, na tunatakiwa vitu kama hivi tuvije, tufunge milango ya kufitini namna iwezekanavyo, tuwe transparent namna iwezekanavyo. Fitna kubwa kwa mwanamume ni mwanamke, na fitna kubwa kwa mwanamke na kwa mwanamume ni mwanamke. Yani mwanamume hakuna fitna mbaya kwake yeye kama mwanamke, na mwanamke hakuna fitna mbaya kwake yeye kama mwanamume. Na ndio Mtume swalla sallam akanena, ma taraktu ba'di fitnatan adharru ala rijali minan nisa, bal katika riwaya nyingine ala alulamai, sijawata fitna baada yangu mimi kuondoka, ambao fitna hiyo ina madhara zaidi kwa wanaume kama fitna ya wanawake. Bal riwaya nyingine kwa wanavyuoni, kwamba hakuna fitna itakayokuwa fitini wanazuoni kama wanawake. Haya maelezo Mtume swalla sallam aelezea wanaume, lakini yatukue vice versa. Hakuna fitna kwa wanawake kama mwanamume. Mwanamke hafai kujiamini kwa mwanamume. Kwa hiyo udhaifu mkubwa kwa binadamu, mume udhaifu wake kwa mwanamke na mali, na mwanamke udhaifu wake kwa mwanamume na mali. Mtu atakapokujihifadhi asile mali ya haramu, asikutane na mwanamke ambaye kwamba si halali kwake yeye, huyo amejihifadhi kila pande. Na utakuta misingi ya utesi na misingi ya lawama na misingi ya tuhma haiwezi kumfikia ikiwa atakuwa ameweza kuepuka hivi vitu viwili. Na utakuta katika vitabu vya fiqhi umewekwa mlango babu nadhari rajuli ila almar'ati, utakuta kumewekwa milango kama hii, kisha wanaelezea kwamba yafaa kwa mwanamume tabibu, daktari kwenda kumtazama mwanamke ambaye kwamba si maharimu yake, lakini kutizama ile sehemu ambayo kwamba ahitajia peke yake, lakini bisharti kuwe kuna mwanamume ambaye ni maharimu ya yule. Kwa mfano, mume mke wake ana tatizo la kifua kina matatizo, haifai mimi kumtukua ukhti yangu mke wangu kumpeleka kwa daktari nikawawata wao peke yao privately, wao wawili tu, ima niweko mimi au kuweko na wanawake wengine. Haikuwezekana mimi, lakini madamu daktari mwanamume, na hiyo hiyo tukuwa kinyume, mimi nitakwenda kuchekiwa na daktari mwanamke, aweko mke wangu au kuweko na wengine ambao kwamba haitokuwa kuna privacy ya baina mimi na ule daktari mwanamke. Sio daktari amenitia mkono huku mwanamke, mara wa mbavu, mara wa kiuno, mara nishike huku, mara nishike, mimi na yeye tu, haifai. Takuta wanazuoni wameweka ni mansusu, wameielezea kwa nasi. Leo we mwanamume huoni haya, wamtukua mkeo ukamwatia daktari, kisha ukamwambia naja doctor, do your job, fanya kazi yako. La haula wala quwwata illa billah. Umemruhusu tena kasa afanye kazi yake? Wajua kazi ya mwanamume kumfanyia mwanamke kazi gani? Sijasema madaktari si waaminifu, lakini nawaambia sharia imetuambia tusimwamini hata mwanachuoni. Hata kumfanyia ruqya na wewe weko ruqya, na wewe weko, usimwate hata kama ruqya na wewe weko.
Kadhalika, kwa hiyo tumefahamu upande wa tabibu kwanza ni sehemu itakikanayo, na la msingi kuweko na maharimu ambaye kwamba utamfanya yule daktari mwanamume asiwe peke yake. Kadhalika bayin wadhih upande wa mali, usituhumike, weka wazi, bwana, mimi nimekuja na pesa. Umeingia kazini, wewe ni keshia, kabla hujaanza kukaa kwenye hesabu, bwana, 3,000 hizi nimeingia nazo mimi nzangu mwenyewe. Sio ukitoka waonekana watoa pesa mfukoni wanunua kitu, utampa yule mwenzako aliyokokeshia au bosi wako afikirie kwamba mbona fulani yuwatoa pesa mfukoni, amezitoa wapi? Weka wazi, weka transparent kitu. Ukiingia sio uonekane mara umeagizia kitu, niletee na mimi hiyo, watia mkono mfukoni, watoa pesa. Huyu mfanye mtu sasa arudie CCTV angalie, hakuwahi kufungua au alizima, na kwa bahati mbaya iwe kuna muda fulani CCTV ilikuwa off. Hapa ndipo alipotoa pesa akatia mfukoni akaizima CCTV ili isionekane. Wadhih, weka wazi upande wa hisabu. Mtu amekutuma kununua kitu fulani, mwekee wazi, bwana, gharama ni kadhaa, mahitaji ni kadhaa, pesa ya chakula ni kadhaa, pesa ya hoteli ni kadhaa, pesa ya kutuma mzigo ni kadhaa. Mwekee wazi ili aelewe. Ndugu zangu, darasa yangu ya leo hatuzungumzii na watu wale wakora, wahuni, hawajali dini, hawaithamini dini, hawafuati sharia, la wala ni madhalimu, ni majambazi, ni maadui. Hatuwazungumzii hao watu walao mali ya watu, watu wanaodhulumu watu, watu wanaotukana watu, watu wanaovunjia watu heshima, watu wanaojiuza wazi wazi. La, leo twazungumza darasa yetu ya juzi na leo, ya wiki iliyopita na ya leo, twazungumza mimi na wewe ambao kwamba twatarajia inshallah ni mumin nadhif, ni mumin twafuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu, twafuata sharia ya Mwenyezi Mungu itakiwavyo, lakini tumeghafilika muamala baina mwanamume atakiwa aamiliane vipi na wanawake, na baina mwanamke atakiwa aamiliane vipi na mwanamume, na baina kuamiliana na mali yatakiwa muamala uwe namna gani, ili utakapokuwa umejiweka wewe salama salimini, lakini usijifungulie mlango wa kutuhumika, wala mlango wa kudhaniwa, wala mlango wa kuzungumzwa. Alhamdulillah, hutongozwi. Alhamdulillah, huna boyfriend. Alhamdulillah, huna girlfriend. Lakini mara waonekana kwenye gari ya mwanamume huyu, mara waonekana kwenye gari ya mwanamume huyu. Alaka baina ya mambo haya ni yapi? Natoka naye kazini, nampeleka zake nyumbani, wewe na yeye tu. Wataka watu wakufasirie ni maharimu yako? Hakuna mtu mwingine. Zengea binti yako mdogo, muozeshe awe maharimu yako. Muozeshe binti yako, hata kisha baadaye atafanya khulu, amuate khalas, lakini wewe mamake automatically ushakuwa mamake. Lakini usitwambie huyu ni tutafanya kazi pamoja tu, tuenda kazini pamoja, turudi tena kazini pamoja, mwa privacy garini wewe na yeye. Tukufahamu vipi ukhti yangu? Tukufahamu vipi ndugu yangu wa kiume? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yula kuwa yeye ni mwenye tabia njema, afif, hana machafu yoyote, sharif, nasib. Lakini yula yote aliwaambia maswahaba, hadhihi zaujati, huyu ni mke wangu, ili afunge mlango wa kudhanisha mabaya, afunge mlango wa kutuhumisha maovu, afunge mlango wa kudhanisha yasokuwa mema. Ndugu zangu, hakuna mtu akosao maadui, mahasidi, wasokupenda, hakuna. Lakini usiwafungulie milango ya kuzungumza mambo ambayo kwamba ya make sense yanayozungumzwa. Nyi mfuateni sana yule, hebu mwangalieni, hebu mtundeni, hebu mtaamalini, hebu mchunguzeni, mtamkuta ana mambo kadhaa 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 kadhaa. Kumbe wewe bari uko mbali, nenda kule kumfanyia ruqya, lakini wewe na yeye tu hakuna maharimu. Subhanallah, umefungua mlango wa tuhuma. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Mungu amrahamu mja atakayekuwafungia watu mlango wa kutomsengenya. Umewafungulia watu mlango wa kukusengenya na ulikuwa waweza kuufunga. Kwa hiyo ndugu zangu, alama ya kuwa wewe ni mwema ni kukubali mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuna wasiwasi na wewe, lakini kwa nini wewe una wasiwasi na sharia? Sisi hatuna dhana na wewe, lakini kwa nini wewe wawafungulia watu milango ya dhana? Kwa hiyo tuelewe, inna shaitana yajri min bani adama majra dam, shetani yuwatembea na wewe kwenye circulation yako ya damu. Namna inavyotembea damu ndiyo shetani anatembea na mwanadamu. Kwa hiyo tafadhali nifungie mlango wa kutokudhania mabaya, nisaidie katika hili, tusaidiane katika mambo kama haya, wa ila utawafungulia watu milango mabaya, milango mibaya, wewe wasababishie watu dhambi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia iyakum man aqama nafsahu maqama tuhmatin fala yalumanna illa nafsa, au kama qala, atakayekujiweka mwenyewe nafsi yake sehemu ya kutuhumika asijilaumu ila ailaumu nafsi yake. Na hadithi nyingine akatuambia ittaqu mawaqifa shubha, jiepusheni sehemu yenye shubha, watu wa kufasiri tafsiri tofauti tofauti. Jambo lolote waliona hili nikilifanya laweza kuleta tafsiri mbili, epukana nalo. Jambo lolote waliona ukilifanya halina tafsiri ila moja, mtu ya pili hulazimisha tu, ya pili hulazimisha tu. Mfano, umemuoa mwanamke alikuwa havai ninja, havai niqab, sasa havaa niqab. Au mke wako mwanzo alikuwa havai niqab, sasa amekuwa havaa niqab. Ukitembea naye amevaa niqab, watu wataka kuuliza mbona ni upi huyu? La, wametaka wao kuiweka tafsiri. Hatutokwambia usimvalishe tena niqabu mke wako kwa sababu watu watafasiri mwingine. La, hapo sipo mahala pake. Lakini hivi sasa umepita na mwanamke hakuvaa niqab, sasa umerudi na mwanamke amevaa niqab, utakuwa ukitupa tuhuma. Kwa hiyo, au wewe mwanamke siku zote watoka bila niqab, leo wenda mahala umevaa niqab, utadhanisha watu tuhuma. Na wavaa niqabu kwa ajili ya leo tu, usiwasababishe watu tuhuma kabisa kabisa. Usijiweke sehemu ukadhanisha watu mabaya. Albutula, uhodari ni kufanya jambo ambalo kwamba halitokuwa na tafsiri mbili, litakuwa na tafsiri moja. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.